Uraia wa Tanzania. Narudia tena, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumikia Tanzania zaidi. Wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa kwa mujibu wa barua hii wahesabike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yanayotakiwa kufanywa kama mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Juma, barua umeipata hiyo?
Naipata vizuri kabisa.
Evans, barua umeipata kwa uzuri kabisa kabisa. Sasa tunaunguruma pale kwa wekundu wa Msimbazi na tunamtafuta meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, naye pia tumsikie hapa na wameshaweka malengo yao kwamba dhima nzima ya hawa wachezaji 9 kuombea uraia, na mwisho wa siku basi mamlaka husika iweze kupitisha kila kitu kiwe sawa sawa. Jana Evans, wakati tupo katika Joga Bonito, ulihoji kwamba inakuwaje klabu inawaombea wachezaji angali sheria inataka mchezaji mwenyewe aridhie kuwa raia wa nchi fulani.
Nimeongea hivyo ila kuna watu ukienda ukisoma zile comment kwenye ile posti, watu wanakuja kunishambulia mimi.
Naam.
Kikubwa unajua watu wengi hatupendi kusikiliza, tunapenda kusikia.
Kabisa.
Inatakiwa tusikilize, sio tusikie. Taarifa inasema Simba inawaombea wachezaji wao.
Yeah.
It means kwamba hawa wachezaji hawakuomba. Simba ndo inayowaombea. Sasa watu hawasikilizi, wanasikia. Shida inaanzia hapo. Na tukirudi kwenye utaratibu, ni kitu ambacho hakiko sawa. Inabidi mchezaji mwenyewe ndo apeleke mapendekezo. Na kitu ambacho mimi kinanishangaza ni wachezaji gani ambao wanawaombea, kwa sababu kuna wachezaji walikuwepo hapa kabla ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Walikuwa hawaoni hiyo nafasi ya kwenda kufanya hivyo. Kwa nini iwe sasa hivi? Kuna vitu ambavyo ukianza kuvihoji kuna picha nyingine unaweza ukaipata. Kwa hiyo mimi naamini kama wachezaji wenyewe waliridhia, ilikuwa haina hata haja kuja kutuambia sisi,
Imekuwa ngoma ya kimya kimya mpaka wakikamilisha.
kwa sababu wangemaliza utaratibu wao, wangetuletea taarifa bana, 1 2 3 imekuwa hivi. Ila kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu, na tulizungumza hapa hapa, kuna watu watatumia hii kama nafasi ya kufanya hichi ambacho leo Simba wamekiattempt. Tusishangae kesho nakutana na taarifa ya Yanga, tusishangae kukutana na Coast.
Kuna ubaya kwenye hilo Evans?
Hakuna ubaya kuomba uraia.
No.
Yaani tuelewane kwenye hicho.
Hakuna ubaya kuomba uraia.
Hakuna ubaya kwenye kuomba uraia. Kinacholalamikiwa na watu ni huo uharaka wa huo uraia kupatikana.
Yeah.
Ndio kitu ambacho watu wengi wanahoji, kwa sababu ukienda kwenye zile taratibu wanasema huo umekaa angalau miaka 10, na kwenye miaka 10 huo umeishi miaka 7 mfululizo. Kwenye miaka ile miezi 12 kabla ya maombi yako huo hujatoka ndani ya taifa hili. Kwenye hao watu waliopewa uraia kuna watu walitoka wakaenda kwao na wakarudi.
Sasa kwa mujibu wa Rage, wakati tunazungumza naye hapa, amebainisha kwamba waziri pia kulingana na vipengele vya katiba vinamruhusu pia yeye kwa nafasi yake.
Yes. Yeye ndo mtu pekee anayetoa uraia, hakuna mtu mwingine. Yaani yeye ndio anayeweka saini.
Waziri wa mambo ya ndani, maana lazima tumalize hili.
Bas. Yes. Na unajua utaratibu huu, utaratibu unaanzia huku chini kabla ya kufika kule
Yeye ana sign.
Yeah.
Pita pale uhamiaji
kwenye mtaa wako. Sasa we mtu una wiki 3 huko mtaani kwako anayekutambua nani? Una wiki 3 tu mjini hapa. Huko mtaani kwako unatambulika na nani? Kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka tufike huku mwisho. Kwa kuna vitu vina ukakasi.
na mkali.
Ndio.
Unajua wanaotuangusha kwenye mjadala huu ni uhamiaji.
Uhamiaji hawapokei
Paul Masele apatikani, mkurugenzi anataka Paul Masele azungumze na Paul Masele kaziba simu.
azungumze.
Sasa unajua kwa nini tunasema hivi?
Yeah.
Tuna maswali ya kuuliza
Yeah.
Yes.
kama Rage na wengine. Hata jana moja ya wanasheria alisema kwamba kuna mazingira ya special talent, sio?
Yes.
Yes.
Basi hivi vifungu pia uhamiaji watuambie
Kama vipo,
Watuambie.
kwamba bwana, kweli mtu anatakiwa kukaa miaka 7, lakini hata ukikaa wiki na
Yeah.
kama una special talent
wewe una jambo, kuna special talent kwenye kifungu fulani, tunaweza watu watakuwa wamekuprofile,
tunaweza kukupa.
Yeah.
unaweza kupata, kwa sababu wasiwasi wa watu wengi ni huo uharaka.
wa namna ambavyo hao wachezaji wamepata. Na je, mahitaji yalikuwa ni mahitaji ya eneo moja tu la club ama ni taifa?
Yeah.
Unaona, na kama ni club basi club zote ziwe wazi zipate yani watu wapeleke maombi wachezaji waweze kupatiwa. Lakini kama ni taifa basi tujue huu ni mpango kazi wa taifa na tunataka tuone ni wa muda mrefu ama muda mfupi.
Na Juma, ukitaka kuona kwamba sio mpango wa taifa, rudia kwenye taarifa ya Simba. Hao wachezaji wakishapatiwa tu uraia, zile biashara zote za kulipiana, sijui vibali vya kuishi, sijui vyote viondolewe, wabadilike kama ni Watanzania. Kwamba hapa kinachokimbiwa ni gharama.
Sasa kwenye gharama Evans jana
Kwa tafsiri ya barua ya Simba, kwa tafsiri ya barua ya Simba, hao wachezaji
Gharama au wachezaji, mimi naona watu
sasa
wakishakuwa Watanzania, si hivyo vibali vya kazi havilipwi tena?
ni kweli ndio utaratibu huo.
Kitu ambacho pia ni faida.
Yeah.
Mimi sijakataa, mimi nimezungumza kitu ambacho klabu inakikimbia ni kupunguza baadhi ya gharama, kwa sababu wachezaji 9 kwa hizo gharama ni nyingi za kuendesha hiyo kitu.
Kitu ambacho ni faida pia. Lakini pia kusaidia mpira wa Tanzania.
Yaani hii barua ya Simba kwenye hoja ya kupunguza gharama hiyo haiepukiki.
Yes.
Ni hiyo inafahamika kabisa kwa sababu kuna pesa ulikuwa unatoa kwa sababu wale walikuwa ni wachezaji wa kigeni. Sasa wakiwa raia wa Tanzania hata umeepuka vitu vingi.
Yes. Umeepuka vitu vingine.
Lakini jana hapa wakati tunazungumza kwenye Joga Bonito, nafikiri nilimwambia George Magunga kama Simba wanakimbia gharama, tungehoji kwanza hawa wachezaji wa kigeni tulianza nao watatu, wakaja watano, wakaja saba, wakaja 10 mpaka 10, 12. Kama ingekuwa Simba wanakimbia gharama, nafikiri wasingekubali kuwa na wachezaji 12.
Kaka, trendi tu hizi ndo zinatutesa sisi.
Sasa basi kwenye hilo tunakwenda sawa sawa Evans, lakini Simba wameenda mbali zaidi kwamba hao ni vijana ambao wana muda mrefu wa kutumikia Tanzania zaidi, wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Sasa pamoja na uhamiaji, idara yake kupitia msemaji wake imekuwa ngumu kutupa ushirikiano, na fikiri akikaa sawasawa atatupa ushirikiano ili atujibu maswali yetu ya msingi zaidi ambayo pia tunataka tumuulize.
Ndio. Yeah.
Sasa huko tuondoke huko, hebu tuangalie sasa Hans Rafael, kwako huu mpango unavyokwenda, unaona unaweza kuwa chachu katika timu yetu ya taifa, kwa maana ya wachezaji pengine Simba wachezaji wao 9 wakikubaliwa, tunafahamu wachezaji ambao wapo pale kwa wekundu wa Msimbazi wapo 12, lakini tuchukulie mfano tu, tunamchukua Mpanzu anapewa uraia wa Tanzania,
Namchukua Maxi, namchukua Pacome.
Maxi, unamchukua Pacome, Shemalon Fondo, Keyekeh, Arthur Bada, Ateba, wanaweza kwenda kuongeza nguvu katika timu yetu ya taifa pasi na shaka.
Naweka pale. Ateba weka pale. Kwanza nilivyopata hii taarifa kwa mara ya kwanza ilikuwa juzi.
Yeah.
Nilikuwa shocked kwa sababu ni kitu ambacho nilishtuka kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia.
Ulishtuka kidogo. Yeah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa wanateswa sana na matokeo ya Taifa Stars. Yaani mimi Stars akicheza akafungwa huwa naumia, nasikitika sana, nalalamika sana.
Yeah. Nakumbuka, naelewa.
Nimekuwa natoa kauli kwamba sisi taifa letu lina viungo wengi ambao ni wakatakuni.
Yeah.
Sasa kama una viungo wakatakuni afu unapata viungo wanaongeza utelezi, hakuna namna yoyote unaweza ukawaacha. Sisi tumekwama kwenye kuzalisha wachezaji wetu kwa maana ya grassroots. Huku chini hatuna mfumo ambao ni mzuri ambao utatufanya sisi kugenerate wachezaji ambao watakuja kuzisaidia timu zetu za taifa. Huko tumekwama 100%. Kama taifa tunahitaji kushindana. Tumekuja na mpango wa pili ambao ni wa kuwapatia passport wachezaji wenye asili ya Tanzania.
Yeah.
Tunakumbuka kina Momba walikuja hapa, kina Mnoga, umeona akina nani sijui yule, wapo kibao, waliletwa wengi sana.
Kina Haji Mnoga. Yes.
Pale Zanzibar ilivyopigwa mechi ya Zanzibar na Bara,
Yeah, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars.
unaikumbuka vizuri ile mechi.
Yeah.
Kuna muda unaangalia, mbona kama hawa ni wabovu, mbona afadhali ya hawa ambao tuko nao ndani.
Yeah.
Mpango ukaenda ukastack, haukulipa chochote. Sasa kama taifa tunahitaji kushindana, hatuwezi kuzalisha kwa usawasawa.
Yeah.
Tulionao bado hawana quality ya kutupeleka huko tunakokutaka. Tuna AFCON 2027 inakuja, lakini pia ukiangalia mwezi wa 8 tuna CHAN, tunahitaji kucompete, sisi ni wenyeji. Tunafanya nini kama taifa?
Okay, ngoja tuje na mpango wa kuwapatia uraia wa tajnisi, si ndio?
Ndio.
Hao wachezaji ambao wako kwenye ligi yetu, wanatoka kwenye mataifa ya mpira, tunaona wana quality, kuna kitu ambacho watakuja kuongeza kwenye taifa letu na sisi tukashindana. Kwa nilivyoona ile taarifa kiukweli nilistuka, lakini nilifurahi kwa namna moja ama nyingine, na mi binafsi niipongeze serikali yangu. Sidhani kama kuna mistake imefanyika, kwa sababu pale kuna wasomi, kuna watu wengi sana.
Yeah.
Kabla hili jambo halijapita, kuna watu wamejadili, wameona athari, wameona faida.
Yeah.
Na mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nahoji sana kwa nini hatuna uraia pacha. Wakasema moja kati ya kitu kigumu ambacho kinakwamisha hii issue ni serikali. Ina maana serikali hawakuwa tayari kutoa hicho kitu, lakini kwa hili kwa nini wamekubali? Means wameona faida zake. Kwa mimi binafsi nafurahi, hata wachezaji 9 wa Simba kama ni kweli wakipewa nitafurahi zaidi. Na Yanga nao nataka waombe nao kama ni 7 au 9 nao wapewe.
Kabisa.
Umeona, ikiwezekana hata Tabora nao waombe nao wapewe, ili mwalimu wa timu ya taifa awe na option ya kuchagua ni nani na kwenda naye.
Kabisa.